Mbegu ni kitu anachoenda kukipanda mtu, maana unamsaidia mtaji. Halo, halo, awi awa, hapa tunaenda vizuri kabisa. Sio kila mtu anayekuomba unatakiwa kumsaidia. Hiyo ni kiroho kabisa. Iweni na kiasi katika mambo yote. Sasa kuna kitabu nilikuwa nasoma cha mchungaji. Sasa hiki ni cha mchungaji anaitwa Pastor James Kalekwa wa kanisa moja inaitwa NVC Dodoma. Aliandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Uchumi katika Kujenga Ufalme. Kwenye kile kitabu, moja ya kanuni ambayo aliizungumzia mle kwamba hivi, nisikilize kwa makini, kwamba anasema aliwahi kuisoma mahali kwamba njia bora zaidi ya kumsaidia maskini ni wewe kutokuwa maskini. Njia bora zaidi ya kuwasaidia wasiojiweza ni wewe kujiweza. Halo. Njia bora zaidi ya kuwasaidia wasiojiweza ni wewe kujiweza. Haleluya. Kujiweza ni kulinda ulichonacho, usikitapanye tapanye hovyo hovyo. Usitumie, unajua niwaambie ni ukweli. Kwenye kanuni hii ya kusaidia watu ziko misingi mbalimbali nimeziweka kwenye kitabu, namna ya kuwasaidia watu ili usijute, yani kuwasaidia watu kwa namna ambayo haitakuacha kwenye majuto. Hujawahi kumsaidia mtu ukabaki unajiambia kama nimezingua, yani kama sikutakiwa kumsaidia. Moyo wako unakwambia sikutakiwa kumsaidia. Haijawahi kutokea? Yaani kila unayemsaidia nafsi yako inakwambia kweli umetenda haki. Kuna level ambayo unapofanya kitu moyo wako unakushuhudia kabisa, au Roho Mtakatifu anakusukuma. Mimi nashauri kama ingewezekana, narudia, kama ingewezekana tungekuwa tunasaidia kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Maana imeandikwaje? Kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa, ila wengi hatuongozwi kwa Roho wa Mungu, tunaongozwa kwa hisia. Tunaogopa watatusema vibaya, tunaogopa kwamba watatuchukia. Lakini ni kweli, una uhakika unaweza ukawaridhisha watu? Moja ya kanuni ya kutoa misaada inasema hivi, usimsaidie mtu msaada ambao hauwezi kumsaidia tena na tena na tena. Halo, hivi vitu ninavyowafundisheni ni vya kweli. Benki Kuu ya Tanzania imevithibitisha, hata mimi pia nimevihakikisha, nimevifundisha mikoa zaidi ya 15 Tanzania hivi vitu, na nimeona vikifanya kazi. Ziko shuhuda nyingi kutoka kwenye vitabu vyangu na kutoka kwenye madarasa ninayofundisha mtandaoni, kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine, redioni na kwenye TV. Nimeshuhudia hivi vitu vikifanya kazi. Mwambie jirani yako, chukulia kwa uzito unayoyasikiliza. Usaidie kila. Hebu iandike hii point. Hatusaidii watu kulingana na matatizo yao, tunasaidia watu kulingana na bajeti zetu. Nzuri eh? Bajeti hairuhusu, mwambie bajeti hai. Mbona hilo ni jibu rahisi tu. Bajeti hai. Hatusaidii watu kulingana na ukubwa wa matatizo yao. Asante. Nimeona kuna watu amefika, hakuwepo kwenye wakati natoa mwongozo, ila amefika baada ya kuona madini anaanza kurekodi. Jamani, imagine, hii ni roho ya utambuzi, kutambua uthamani wa vitu ambavyo havihitaji kupotea bure. Sawa? Safi, nimeikubali hiyo. Safi kabisa. Ndio maana nikamwambia rekodi. Hatusaidii watu kulingana na ukubwa wa matatizo yao. Wewe binadamu, wewe huwezi kumaliza matatizo yote ya wanadamu. Uongo? Kipato chako ni kweli kinaweza kikatosheleza kumaliza matatizo yote ya wanadamu? Haiwezekani. Moja ya kitu kinapelekea kupoteza fedha nyingi ni kujificha kwenye kivuli cha kuogopa kusemwa vibaya, kutafuta kuheshimiwa na kuwaridhisha watu. Usifanye chochote kumridhisha mtu, wanadamu hawaridhiki. Nimesema wanadamu, nikazie nisikazie? Wanadamu hawaridhiki. Ukimpa leo 1000 Kesho atakuja akitaka 2000, kwa sababu ili nafsi yake iridhike, haitaridhika kwa kupata kile ulichompa jana, itaridhika ukimpa zaidi ya jana, ndipo atakuona wewe ni bosi, bosi hauna baya, ukifa hauozi, tajiri. Kama na wakwaza semeni jamani. Kama na wakwaza semeni. Hii imeenda haijaenda? Imeenda vizuri kabisa. Sio tu imeenda, imeenda shule, si ndio? Tunahitaji elimu ya kutupa ukweli, sio kutufariji. Ifike mahali tuwe wa kweli. Binadamu wengi hasa walokole ni wanafiki, haki ya kweli na kuhakikisheni, wengi ni wanafiki, wanaogopa kuchukiwa na wanadamu kuliko kuchukiwa na Mungu, kwa sababu wanafanya dhambi kwa siri, ila inapokuja kwenye uhalisia, badala ya kuambia bwana kwenye huu mchango wa harusi safari hii naomba unisamehe, siko vizuri, si unasema ukweli. Ukweli unamweka mtu huru. Manake wengi tumeishi hapa maisha ya kujifungafunga, tumekubali kuwa watumwa, hatuko huru kwa sababu tumeukataa ukweli wa mioyo yetu. Tunafanya vitu vinavyopingana na mioyo yetu. Wangapi wanamuelewa Mwalimu Amos? Tunaona vizuri eh? Sasa ikiwa haya yote ni ya kweli, nenda kayaishi, yatakusaidia. Ukombozi wa uchumi wako utategemeana na hatua unazozichukua kwenye uchumi wako. Kama hauchukui hatua sahihi, utaendelea kuelekea sehemu isiyo sahihi. Muuze jirani yako, unakoenda una uhakika ni sehemu sahihi eh? Eti una uhakika hatua zako za kupeleka kwenye utajiri? Hatua zako. Wengi tunaelekea ambako mioyo yetu haipo. Nimekwambieni hivi, kuna vitu hivi, kuna moyo wako alafu kuna mwili wako. Wengi miili yetu inachukua hatua ambazo haziendani na kile ambacho mioyo yetu inataka. Tunapingana na mioyo. Halo, niwaulizeni swali. Hivi Mungu anazungumza wapi? Ndani ya akili ya mtu au ndani ya moyo wa mtu? Ndani ya moyo wa mtu. Manake ukitaka kutembea katika kanuni za kimungu, kabla hujachukua hatua yoyote, sikiliza kwanza moyoni mwako. Ukiona hata utapeli wanalenga kuidanganya akili yako, ila moyo haudanganyikagi kirahisi, kwa sababu moyo huwa una sense ukweli. Kuna watu wanakuja kukupiga vinini vibomu, si ndio? Anakupiga swaga, anakupiga swaga, anakupiga swaga. Ukiona mtu anakuzungumzia kitu, anakwambia kitu, anakushawishi kitu, akiwa anafumbafumba macho akutazami direct, ujue huyu anaongopa. Kamata mwizi. Waongo wote wanaongopa bila kukazia macho, kwa sababu macho yana muunganiko na moyo, wakati masikio yana muunganiko na akili. Mdomo na masikio vinachukua sana vilivyoko akilini, ila macho yanachukua vilivyoko moyoni. Ndio maana unaweza ukaona unaongea hiki, ila macho yanakusaliti. Halo, haujawahi kuona mtu anaongea lakini hana confidence, hana ujasiri? Bwana tusaidie sana. Tusaidie watu kwa mwemko, tusaidie watu kwa akili. Biblia inasema nini? Iweni na akili mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kwanza wewe uwe tajiri. Ila wengi tunataka kuinua wengine wakati sisi wenyewe tunahitaji kuinuliwa. Njia bora zaidi, the best way to help the poor people is not being poor. Njia bora zaidi ya kuwasaidia maskini ni wewe kutokuwa maskini. Halo. Njia bora zaidi ya kuwasaidia watu wasiojiweza ni wewe kutoingia kwenye kundi lao. Eh? Ngumu kumeza, au sio? Dawa tamu, amini dawa chungu ndio inayotibu. Mwambie jirani yako acha dawa ikuingie. Ndipo utapona. Aha, okay. Let's go. Njia nyingine, usitembee na pesa nyingi isiyokuwa kwenye bajeti ya matumizi. Mara nyingi hatutumii pesa tusiyokuwa nayo. Wengi tunatumia pesa ikiwepo. Usitembee na pesa nyingi isiyokuwa kwenye bajeti. Yaani unataka kwenda kununua vitu fulani, Nenda na pesa ambayo imekusudiwa tu. Ukienda na pesa nyingine utashangaa unarudi imeshatumika pasipo kujua kwa nini imetumika. Na hautakiwi kujiuliza kwa nini nimetumia pesa hii kabla baada ya kutumia. Unatakiwa ujiulize kwa nini natakiwa kutumia pesa hii kabla hujaitumia. Nimesema hivi, neno kwa nini lisije baada ya pesa imeshatumika, litangulie kabla ya pesa kutumika ili ufanye maamuzi sahihi. Nimesema hivi, usijiulize pesa zangu zimeenda wapi baada ya kwamba pesa imeshatumika. Jiulize natakiwa kuipeleka pesa yangu wapi, ndipo pesa ui. Mwalimu Amos anaeleweka vizuri? Mnamuelewa na mnabarikiwa? Haleluya, haleluya. Sema mimi nimekusudiwa na Bwana. Semina hii ni kwa ajili yangu, ipo kwa ajili ya kunipa hatua, kubadilisha maisha yangu, kubadilisha uchumi wangu, ili nimiliki maokoto na jina la Bwana itatukuzwa. Mpigie Yesu makofi. Usitembee na pesa. Kuna madhara mengi ya kutembea na pesa isiyokuwa kwenye budget. Cha kwanza, unaweza kukutana na matapeli. Tapeli hawezi kukutapeli pesa ambayo hauna. Uongo kweli? Yaani mtu akutapeli umpe hela wakati hauna. Kweli? Haiwezekani. Njia ya pili inaweza kukusaidia pia kuepuka usikabwe. Mtu akikukaba anaweza akakufanyia chochote, lakini kama pesa haipo hawezi kuipata. Uongo? Kuna mtu anaweza akakukaba akakuibia pesa wakati hauna? Hamna. Lakini njia ya tatu au jambo la tatu, kwa nini unatakiwa usitembee na pesa nyingi? Itakuepusha kuepuka matumizi ya hovyo. Matumizi mengi ya hovyo tunafanya kwa kutumia pesa iliyopo karibu. Kuna kanuni inasema hivi, pesa ikiwepo unaona vitu vizuri kwa haraka, ila pesa isipokuwepo vitu vizuri huwa unavichukulia ni vya kawaida kabisa. Kawaida. Haujawahi kupitishiwa vitu vizuri. Hey, nunua hiki, ukinunua unapata ofa, ukinunua hiki unapata punguzo, unapata na nyongeza ya ziada bure. Hivyo vyote huwa vinaweza kukushawishi endapo una hela. Alafu usipozunguka na hela itakusaidia itakufanya usisaidie watu hovyo hovyo. Si tumekubaliana njia mojawapo ya watu kupoteza hela ni kusaidia saidia watu bila mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tutumie basi, kwa sababu tuko kanisani, tutumie mwongozo wa Roho Mtakatifu. Una hakika watu unaowasaidia ni Roho Mtakatifu anakusemesha uwasaidie? Hivi mnajua kuna wengine kuwasaidia kwako ile pesa wanaweza kwenda kuifanyia vitu ambavyo sio vizuri kabisa, ambavyo vinaweza kuwa na madhara kwenye uchumi wako. Hivi mnajua kutoa tuna